Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Leo nahoji tena. Je, kati ya Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na wanadamu na vitu, ni nini kinachoheshimiwa? Ni nini kinachoabudiwa? Je, kati ya Mungu tunayemtaja, Mungu anayetajwa na wakuu, Mungu anayetajwa na mwanadamu wa kawaida, Mungu anayetajwa na wenye vyeo, kati ya Mungu aliye mkuu wa vyote, kati ya Mungu mkuu na wanadamu ama na watu halafu na vitu, je, ni kipi kinachopewa kipaumbele na wanadamu kwa sasa? Ni kipi kinachoheshimiwa sana? Ni kipi kinachoabudiwa? Kati ya Mungu na watu na vitu, ni kipi kinachoabudiwa? Kuna jambo linalonishangaza sana. Kuna jambo linalonishangaza sana sana katika zama hizi tulizomo. Mungu anatajwa sana. Mungu anatajwa sana. Mungu anaitwa itwa sana. Maombi yanafanywa sana. Yaani Mungu anatajwa na kila mtu. Mungu anatajwa na wachungaji. Mungu anatajwa na wanadamu wa kawaida, kuanzia watoto hadi wazee. Amen. Na umri wa kila aina. Lakini kinachoheshimiwa zaidi ni huyu Mungu tunayemtaja. Amen. Kilichonishangaza, nimejionea mwenyewe, nikahakiki na kusadiki ya kwamba wanadamu wanatukuza sana wanadamu wengine na vitu kuliko Mungu. Amen. Vitu na watu wanatukuzwa sana na watu wengine kuliko kumtukuza Mungu. Yaani Mungu amegeuzwa kuwa vitu na watu. Kisha watu fulani na vitu vikachukua sehemu ya Mungu. Amen. Ninachomaanisha ni hiki. Nitatoa mfano ambao haileti picha kabisa. Mfano mzuri, nitatumia nchi au taifa. Taifa lina bendera, taifa lina ngao inaitwa coat of arms, na taifa lina bendera inayoitwa the flag of the nation. Amen. Na taifa lina viongozi wa kisiasa. Amen. Sasa kinachonishangaza ni kwamba vitu vimechukua sehemu ya Mungu. Vitu vimeheshimiwa kumliko Mungu. Na hawa viongozi nao wanaabudiwa kumliko Mungu mwenyewe anavyostahili kuabudiwa. Amen. Mfano mzuri, kuna mtu anaitwa rais. Rais na kiongozi yeyote aliye na mamlaka katika siasa, wanasema siasa wenyewe, katika uongozi wa nchi, uongozi wa kisiasa. Amen. Hawa watu ni kama wanaabudiwa, wanaheshimiwa zaidi na wanatetemekewa sana kuliko anavyostahili kutetemekewa Mungu. Wakati Neno liko wazi ya kwamba anayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa na kutetemekewa ni Mungu tu, Mungu tu, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, aliye chemchemi ya uhai wa kila mwanadamu na chochote kilichomo duniani. Amen. Tazama sasa, kuna bendera na kuna ngao na kuna hata wimbo wa taifa. Kinachonishangaza ni kwamba vitu hivi vinaabudiwa sana, vitu hivi vinaheshimiwa zaidi. Nao wafalme wa dunia hii wanaheshimiwa zaidi kumliko Mungu. Amen. Ila tukirudi upande wa Mungu, Biblia hii tunaisema kwamba ni neno la Mungu hii, Biblia hii yenyewe, Biblia imedharaulika sana, inafanyiwa vituko vya kila aina, inatukanwa sana. Amen. Wengine wapo wachungaji, wengine wanasema Biblia hii ni kaburi ambalo limezika wengi. Wengine wanasema Biblia hii siyo neno la Mungu, ila hao wameachwa. Yaani mtu anaweza tokeza leo akafanya chochote akamdhihaki Mungu vyovyote. Mtu anaweza toka leo akachukua hii Biblia akaifanyia chochote, akairarua hadharani, hata mitandaoni, akaitukana atakavyo, ila hatachukuliwa hatua yoyote. Amen. Ama Mungu ama mtu wa aina yoyote akatoka akamtukana Mungu vyovyote atakavyo, akasema maneno yoyote, akatukana, akasema Yesu ni mwanadamu wa kawaida, akasema vingi tu, achana na hata na Yesu, akasema, akafanya chochote, akadhihaki vyovyote. Biblia hii ikararuliwa peupe, ikachomwa peupe. Amen. Ila asichukuliwe hatua ya aina yoyote. Ila ni makosa sana, ni makosa, ni hatia kubwa. Uchukue bendera ya taifa, uchukue bendera ya taifa lolote lile, uonekane unaifanyia dhihaka, ama uchukue ngao ya taifa uifanyie dhihaka za aina yoyote, uitukane aina vyovyote, uonekane hata unararua bendera, unaichoma ama unaichafua vyovyote vile, ni hatia na wewe utapotezwa papo hapo. Amen. Ila Mungu anapodhihakiwa, hakuna chochote kinachofanywa, hakuna anayechukuliwa hatua. Je, Mungu amegeuka kuwa sasa vitu na vitu vimegeuka kuwa Mungu? Mfano wa pili ni hawa maraisi, wabunge na kadhalika, yeyote mwenye cheo. Amen. Yuko na uhuru kusema chochote, kumfanya mtu wa Mungu chochote, kudhihaki vyovyote. Amen. Kumdhulumu yeyote, kumuua yeyote atakaye, ila asichukuliwe hatua yoyote, kwa sababu yeye ndiye kiongozi, yeye ndiye msema kweli, yeye anayo full mamlaka. Amen. Na huwa viongozi hawa wanaabudiwa sana. Yaani uovu wa viongozi ni haki, lakini uovu wa watu wa chini, watu wa kawaida, huo ndio uovu. Amen. Ndiyo maana nashangaa hata wahubiri, kiongozi wa aina yoyote katika nchi, hawa wanasiasa wanaosemwa ni wanasiasa, anapofanya uovu wa aina yoyote, ni vigumu sana hata wanaojiita wachungaji, watumishi, wainjilisti, manabii, ni vigumu sana kusimama hadharani na kumpinga kwa sababu kusema fulani unafanya uovu. Hiyo sio haki kulingana na neno la Mungu. Wenyewe wanajiita ni watumishi wa Mungu, ila ni waoga sana, wanahofia maisha yao, na hata mtu anapodhulumiwa hawako tayari kusimama naye hata kiasi cha kutahadharisha, kuhatarisha maisha yao. Amen. Wakati Yesu mwenyewe anasema upendo sahihi, upendo Upendo kamili ni ule ambao mtu yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu yake. Ndugu si yule wa damu na nyama, hapana. Ndugu ni ndugu yake katika Kristo. Amen. Yesu mwenyewe kautoa uhai wake kwa ajili yetu, na sisi ilitupasa tuwe tayari kutoa uhai wetu kwa ajili ya hawa ndugu. Sasa dhihaka hizi zote zinapoendelea, nashangaa wachungaji ndio wa kwanza. Mtu anapoongea baada ya kuona dhuluma za aina yoyote, dhihaka za aina yoyote kwa Mungu za kiongozi wa aina yoyote, awe rais, awe mbunge, awe nani wa aina yoyote, mtu anaposimama na kupinga na kusema hapana, hiyo sio kweli, wachungaji ndio mstari wa kwanza kusimama na kusema ya kwamba kila mtu na aitie mamlaka. Wanatumia vibaya maandiko kwa sababu wao na serikali ni kitu kimoja. Serikali imewaajiri na sasa nyie mnaisaidia kazi ya uovu, kutesa na kudhulumu watu. Amen. Hapana, hilo silo neno la Mungu. Huo sio uchungaji, huo sio utumishi. Hapana. Wachungaji mmekuwa waoga sana, na tunaiona kazi ya mnyama hadharani. Hiki kisingizio cha kila mtu na aitii mamlaka. Upo uporaji katika serikali. Angalia kinachoendelea sasa. Wanachofanyiwa wananchi sio chema, hasa Kenya. Kenya kila kitu kinaenda kombo. Stima kwenda ni kawaida, hiyo ni desturi, imekuwa desturi mpaka wengine tumezoea sasa. Bidhaa zinazotumia umeme kuharibika, hiyo imekuwa kawaida. Amen. Maradhi ya kutengenezwa na wachache kwa faida za wachache. Amen. Maradhi yanatengenezewa, yanabuniwa wengi kwa faida ya wachache. Hiyo imekuwa kawaida, sio haki kabisa. Wengi wanapata taabu na madhara kwa sababu tu ya faida ya wachache. Angalia sasa tozo na mishuru. Mimi huwa nasema huu ni ushuru na mitozo isiyo na akili ambayo haileti hata picha. Ila wachache wachache wanafaidi. Madeni, mikopo imefanya watu wameishi kwa hofu. Watu wameongezewa ushuru na mitozo ya kila aina. Rushwa usiseme. Amen. Kisha ukiinuka kuzungumza, anayejiita mtumishi wa Mungu ndiye wa kwanza kusimama na kusema ya kwamba kila mtu na aitii mamlaka kwa kuwa kiongozi amechaguliwa na Mungu. Sawa, hata kama amechaguliwa na Mungu, soma vizuri hiyo Wakorintho 13. Mamlaka ipi inayostahili kutiiwa? Tunaitii mamlaka katika mema, hatutii tu kila jambo, hata lililo na makusudi maovu kwa ajili ya kuhangaisha watu. Makusudi ya kishetani hatustahili kuitii, hapana. Hata kama ilipangwa ya kwamba itakuwepo, tunafaa kuipinga macho makavu. Amen. Ila nashangaa wahubiri mnakula na wao. Hebu tusome tukaangalie Wakorintho wa Warumi. Amen. Warumi, samahani, Warumi 13. Warumi 13 kuanzia 1 inasema hivi: kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Amen. Na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Hivyo Amwasiye mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Amen. Kwa maana watawalao hawawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Amen. Wawatawalao watu hawastahili kuwatisha watu katika matendo mema. Ila nashangaa sasa, wewe ukifanya jema wewe ndiye mbaya, na anayefanya uovu ndiye sasa anatukuzwa. Sasa inaanza na wenye mamlaka wenyewe ni waovu mwanzo mwisho, waporaji mwanzo mwisho, wazinzi mwanzo mwisho, walevi mwanzo mwisho. Wanatumia akili ya ziada. Amen. Watawalao watu hawastahili kuwatisha watu katika matendo mema. Wanafaa kuwatisha watu tu katika matendo maovu. Nashangaa mimi nashangaa viongozi ndio wanafanya uovu tena. Usiongee na wachungaji wanawatetea. This is nonsense. Nonsense. Huu ni ushetani. Shetani sio jitu fulani mmekaririshwa na wazungu, jitu fulani na mapembe. Hapana. Shetani ni watu. Imeandikwa mpingeni, mpingeni shetani naye atawakimbia. Sio kwamba umpinge katika ulimwengu wa roho, hapana. Shetani ni watu. Matendo mabaya yanafanywa na watu. Hayo matendo ndio unayapinga macho makavu. Ukimpinga mwovu atakuwa na aibu kutenda tena. Namkomalia mwovu. Amen. Hatumpingi, sio kila kitu tuzame rohoni, hapana. Kuna vingine tunaumizwa katika macho ya kawaida haya. Tunaumizwa kupitia mwili huu huu. Mwili huu huu uko rohoni, mwili huu huu uko mwilini. Amen. Ubaya, uovu wote ni mwilini, ila wema wote uko rohoni. Amen. Hiyo tatu, kwa maana watawalao watu hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake. Mbona watu wanafanya mema ila ye mnawakashifu? Hata mtu akibuni tu kitu, kamradi tu kuleta manufaa kwa wananchi, mnamzima. Mtu ana akili zake tu, ameanzisha tu, amebuni tu mradi wako wa kuzalisha hata umeme. Oh, nyinyi ndio mnatutesa tesa watu kila wakati, black, giza giza, umeme mmekata. Ni watu fulani wanakaa tu chini wanaamua tukate hapa, tukate hapa kwa faida zenu wenyewe. Alafu akitokea hata mtu amezindua tu umeme wake, mnamzima. Shetani mashetani. Nyinyi wenyewe hamfanyi mema, mnafanya mabaya. Sasa na nyinyi basi na sisi nasi basi tunafaa tuwatishe kwa sababu nyinyi mnafanya maovu. Amen. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana uchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kiongozi wa aina yoyote alistahili kutoa hukumu kwa mwovu wa aina yoyote, kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu. Amen. Sasa nashangaa nyie mliostahili kuwa taa ya Mungu, nyinyi ndio mmekuwa giza. Sasa ni nani atawahukumu nyie? Ni nani? Nyinyi wenyewe mtajihukumu nyinyi? Mtafanyaje? Mtajitolea hukumu yenu nyinyi? Hamwezi. Nyinyi mtaona kila kitu kiko sawa wakati wengine wanaumia tu. Haileti maana, haiji akilini kabisa. Ilifaa muogopwe kwa uovu tu, ila mtu akitenda mema ilifaa hata mumsifu na mbunie mazingira ya kuzalisha zaidi huo wema, Ili huo wema nao ukasambae na ukazalishe zaidi. Amen. Amen. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu, wakidumu katika kazi hiyo hiyo. Amen. Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Amen. Kila mtu na atekeleze wajibu wake. Sasa ushuru ushuru, kodi kodi, ila nyinyi mnatoza zaidi ya kiwango kilichoamriwa, mnatoza zaidi. Rudi kwenye Injili ya Yohana Mbatizaji pale. Watu wakaulizwa, watoza ushuru wakauliza, na sisi tufanye nini? Nyinyi mnalimbikizia watu makodi na maushuru isiyo na akili. Mingi inaingia mifukoni mwenu. Hata vingi hapo wanachukua ushuru, rushwa rushwa zile wanatembea wakipora pora watu. Hazifiki popote, zinaishia matumboni mwao. Ndio maana wengine mnapigwa na magonjwa ya ajabu ajabu tu. Kumbe mvilaana, laana za wanaotoa vya uhalifu hivi, vya haramu, mnavyopora, laana, kilio wanacholia kinawarudia. Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumlishwa katika neno hili, na kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Una utu, utu ndo huo utu. Usilotaka kutendewa wewe, usimtendee mwingine. Nyinyi mpo tu, mnafanya tu hamjali. Yaani mmechukua wengine kuwa kama wanyama, alafu nyinyi ndio wanadamu. Hapana, hapana, acheni ushetani. Viongozi, acheni ushetani. Amen. Viongozi wa dini, acheni ushetani. Mtu anadhulumiwa, mtu anakandamizwa. Nyinyi mnasema mko na yeye katika ulimwengu wa roho, mnamuombea. Yesu kamuombea nani wakati yeye ameshindikana? Ama kule, soma Biblia kule. Soma nyuma, watu tunaowasoma. Ni nani alikuwa na tatizo tu akawekelewa tu mikono akaanza tu kuombewa? Alisaidiwa na mahitaji ya kawaida kabisa. Ile dhuluma iliyokuwa ya kawaida kabisa. Amen. Acheni unafiki, acheni unafiki. Huo ni unafiki mbaya sana. Amen. Hata hiyo mbinguni mnayojifariji nayo. Kwa hiyo maisha sioni. Sioni tulio maisha yaliyojaa unyumbu hivi. Mwenzako analiwa hapa, wewe unajifanya uko busy unakula. Usijue ya kwamba yeye akimalizwa ni wewe. Ni wewe. Amka, amka, wachungaji amka. Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Pendo, ukiwa na upendo, achana na upendo mnaita zinaa, zinaa ndio mnaita upendo. Hata wewe usizini, usiue, usiibe. Viongozi wengi si ni wazinzi tu, kuanzia serikalini mpaka dini. Viongozi wengi si ni wezi tu, wanaibia tu watu kupitia machango, matoleo ambayo hata watu wenyewe hawajanufaika chochote na huduma yako. We upo tu. Toza tu, toza tu kitambi. Usitamani, wenyewe mnatamani tu, mnazini na wake wa watu huko, na guest yamejaa huko. Viongozi serikalini, viongozi wa dini, mnazini na vishirika humo humo. Pendo halimfanyii mwenzake ubaya. Pendo usilotaka kutendewa usimtendee na mwingine. Hii kauli kila mtu angeitia akilini hii, hakuna mtu angemuumiza mwenzake. Na tungekuwa vizuri, tungekuwa tumestawi, hakuna anayelia. Hata kama waovu wangekuwepo, wangekuwa wachache. Sio sote sasa mtulazimishe tuwe waovu. Hapana, hapana, hapana. Kuokoka, unajua kuokoka, kuokoka. Mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unamjua Yesu wewe? Yesu, Yesu.
Yesu sio herufi nne, Yesu ni maisha. Mpaka viongozi wa serikalini, nimeokoka, nimeokoka. Umeokokea hela, umeokokea kumwaga damu, umeokokea udhulumaji wewe. Naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. 12. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Amen, amen. Silaha za nuru, wema wa aina yoyote, wema, tenda wema. Wema tunajilazimisha kutenda, si rahisi. Ndio Yesu akasema jitahidini, si rahisi. Wema tunajilazimisha. Amen. Ni vigumu kutenda wema, ila unavyojilazimisha tenda hiki, mtu anakufanyia ubaya, unajilazimisha unatenda wema, mtu anakuregeshea ubaya, unajilazimisha unatenda wema. Inakuwa kama tabia na desturi. Amen. Mchana umekaribia, tuyavue matendo ya giza. Kila mtu amejaza tu matendo yake ya giza. Wa unafiki wamejaza unafiki, wezi wamejaza wizi, wadhulumaji wamejaza udhulumaji tu, wauaji wanaua tu wasio na hatia, waporaji wanapora vya kupora kwa sababu una kicheo huko serikalini. Yaani wewe, kila kitu kina mwisho. My friend, my friend, usidanganywe, usidanganywe. Duniani tunapita. Amka. Kama ilivyohusika na mchana, na tuendelee kwa adabu. Tuwe na adabu. Adabu kwanza, adabu na matumizi mazuri ya akili. Adabu. Kila mtu awe na adabu ya Mungu. Mche Mungu. Wewe unapotendea mwenzako ubaya, jua unamtendea Mungu. Utasemaje unampenda Mungu wakati mwenzako aliyeko hapo wewe mwenyewe humuoni kama mtu? Unamtendea chochote utakacho, unamdhulumu vyovyote utakavyo, unamuibia vyovyote utakavyo, unamuua vyovyote utakavyo, kwa sababu una kicheo. Unampora vyovyote utakavyo. Vyeo vina mwisho, kila kitu kina mwisho. Amen. Be careful. Kama ilivyohusika na mchana, na tuendelee kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Amen. Si kwa nini? Sikia, tuwe na adabu, tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi. Kila mtu sasa anataka kujilimbikizia tu, anajilimbikizia. Wachungaji, viongozi, wanasiasa wenyewe, walevi wenyewe, alafu vizinzi wenyewe. Nimewahi waambia, nimewahi fanya kazi ya guest huko bar huko. Niliwaambia wanaozini ni vikubwa vikubwa vyenye cheo vyeo vyeo kwenye serikali na vingine wenye vidini vidini humo ndani. Hao ndio wazinzi. Hawaingiagi huko hata na wake zao, wanaingia huko na wake za watu, watoto wa shule na vikahaba vya kujiuzauza hivi, mipango ya kando hayo. Hawa pesa. Wewe ulililia Mungu, ulimlilia Mungu, ukasema sina kazi, nipe kazi, nipe tu Mungu, nipe, nikipata kazi nitakutumikia. Mungu kakupa kicheo hicho, kicheo hicho sasa unacho. Kilikuwa cheo chema tu. Sasa umekigeuza kulingana na uovu wako, kimekuwa kicheo. Ushapata kicheo. Sasa umeanza kumdhihaki Mungu, umeanza kuabudu vitu. Hicho kikazi hicho umekigeuza sasa ndio kimekuwa kila kimlango cha uovu. Sababu ushashikashika vipesa. Naona ulewe utakavyo, uzini utakavyo, ufanye vyovyote vya uovu utakavyo, unajidai ndio starehe.
Starehe. Itakufaidia nini kupata ulimwengu mzima kisha ukapoteza nafsi yako? Haina faida. Si kwa ulafi na ulevi ndivyo mlivyo, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Mnagombania vyeo, makanisa mengi watu mnagombania vyeo, serikalini watu wanagombania vyeo, kuna misanamu mnaabudu huko huko. Mtu akipatikana, hata watu wanapatikana tu live live tu, wanakashifu Biblia, wanamtukanisha Mungu wazi, hakuna hatua inayochukuliwa. Afadhali hata Waislamu. Waislamu wameheshimu Mungu wao, hata kama wengine mnasema wanamwabudu sijui shetani, sijui majini, ila wanamcha Mungu wao. Ukifika muda wa ibada ni huo, hata kama una haraka, hata kuhudumia kama ni huduma yoyote. Muda wa ibada Muislamu atapiga swala yake. Na yeyote akidhihaki hata Qur'ani yao ama akamtukanisha Mungu, wanamchukulia hatua. Hiyo ni adabu. Ilifaa tumtetee Mungu hivyo. Ilifaa tumtetee Mungu, mtetee Mungu kana kwamba ni wako tu. Amen. Si kwa ugomvi na wivu haya, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Nashangaa hata wasomi wamesoma wanasayansi. Mijitu inasema ya kwamba ikiwa hauna mtu wa kuzini na yeye, wewe akili yako haiko sawa, mara haujakamilika. Mimi nasema nyote akili zenu ndio hazijakamilika, wala hazifanyi kazi kabisa. Hazifanyi kazi. Hii Biblia hakuna mahali iliandikwa kwamba lazima uzini ndio uwe umekamilika. Amen. Nitawarudia. Mungu saa hii amefanywa kuwa vitu tu, vitu vya hovyo. Mungu amefanywa kuwa kitu cha hovyo, ila sasa vitu, pesa, vitu, mali na viongozi ndio wamekuwa miungu, ndio wamekuwa Mungu. Amen. Nimewapa mfano mzuri. Rais hawezi tukanwa waziwazi. Rais hawezi kemewa waziwazi anapofanya ujinga. Amen. Hata ukamchukua mtu wa aina yoyote aliye juu, hata kwenye dini, ukiongelea tu upumbavu aliofanya, Mungu anatukanwa, anatukanwa, anatukanwa wazi, hawachukulii hatua. Amen. Hawachukuliwi hatua kabisa. Ila patikana tu na kibendera cha taifa, patikana tu na hicho kingao cha taifa, patikana tu uko mahali hata unakirarua, uko mahali sijui unamuongelelea rais hata amefanya chochote kiovu, unaongea kwa hisia, unachukuliwa hatua. Kwa sababu hivi vitu sasa hivi ndivyo Mungu. Mungu si Mungu tena. Mungu sasa amekuwa kama takataka. Nitawarudia tena. Amen. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie tupate kumtambua ya kwamba yeye halinganishwi na chochote, na Mungu ni zaidi ya chochote. Iwe unataka hutaki, iwe unajua ama hujui, iwe unakubali au unakataa, Mungu ni Mungu tu. Halinganishwi na pesa, halinganishwi na vitu, halinganishwi na rais, halinganishwi na kingao cha taifa. Mungu halinganishwi na kibendera cha taifa. Huo ni upumbavu tu. Amen. Shtuka kabla hujachelewa. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Kristo viwe nasi sote, tupate kujitambua. Amen.